Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli hii, moja kwa moja, hebu leo twende tukaone utukufu wa jina hili zito kabisa na historia yake na maelezo yake na kisa chake, namna ilivyotokea na likatumika jina hili. Kisa cha kweli kabisa, miongoni mwa visa ambavyo vimesimuliwa katika vitabu vya dini katika mambo yaliyotokea katika zama zilizopita. Na jina hili kwa hakika ukilitumia litakufaa sana na litakuwa ni jina bora sana kwako. Jina hili Al-Latif, Al-Latif ni jina zito na limefanya mambo makubwa sana dhidi ya mtu mmoja mahiri sana ambaye alilitumia jina hili. Twende katika kisa hichi. Lakini kabla ya kwenda katika kisa hichi, naomba nikuase wewe ambaye umekuwa ukifuatilia chaneli yetu kwamba tunalo grupu tumefungua la WhatsApp. Grupu hili tunataraji kufundisha dua mbalimbali kila siku, na sio dua tu, bali tutafundisha vitu mbalimbali ambavyo vingine hatuwezi kuvifundisha humu katika YouTube, tunaweza tukavifundisha katika grupu letu vizuri kabisa. Humu kuna vitu ambavyo hatustahiki kuvisomesha, lakini katika grupu mule tutafundisha vitu vya aina tofauti tofauti. Tutafundisha ilmu mbalimbali katika grupu. Sasa inshallah, kama unataka kuungwa, basi utakuja kwenye WhatsApp kupitia namba yetu hii unayoiona hapa, utatuambia ustadhi, na mimi nataka mniunge katika grupu. Utatumiwa linki ujoin, ujikute upo katika grupu, au utaungwa moja kwa moja, hilo halina shaka. Ni grupu la dua pamoja na kujifunza harakati nyingi nzuri za katika masuala ya wewe kujinusuru na kujiokoa katika maisha yako. Lakini pia vile vile insha Allah, naomba tuendelee kusikiliza vipindi vyetu kwa kushare na kwa kusubscribe kwa wale ambao hawajasubscribe. Twende katika kisa hichi kilichosababisha kutumika jina la Al-Latifu. Kana ar-rajulu ya'malu sa'iqa ujratin fi ihda al-mudni al-kabira. Basi alitokea mtu mmoja anayefanya kazi ya udereva. Alikuwa akiendesha dereva taksi, alikuwa akiendesha taksi katika moja ya miji mikubwa kabisa. Wakana yakhruju lil'amali laylan ba'da salati al-isha liyatluba rizqa alhalal, na alikuwa anatoka wakati wa usiku baada ya swala ya Isha kwa ajili ya kuweza kutafuta riziki yake ya halali, kwenda kufanya kazi ya taksi. Manake kazi yake alikuwa akiifanya nyakati za usiku. Lakini wa fi lailatin matiratin waturuqatun shibhu khaliyatin, lakini katika usiku wa mvua, barabara zikiwa karibu tupu. Manake ilitokea siku moja mvua imenyesha, na usiku huo ukawa ni usiku wa mvua kwake, barabara zikawa nyingi ziko tupu, hazina magari, hazina nini, watu hawapo barabarani. Kwa hiyo watu wamepotea potea, wengi wamekimbilia kurudi nyumbani haraka sana kwa kuhofia mvua. Basi rakiba ma'ahu rujlani talba minhu an ya'khudhahuma ila makanin ba'id anil madina. Basi ghafla akiwa amepaki gari yake, Walitokea wanaume wawili wakapanda taksi yake na kumwomba awapeleke mahali pambali kabisa, tena nje ya mji. Yaqulu rajul, mtu huyo huku akisema ya kwamba fi tariki sha'arat bidhiqin shadidin fi sadri wa ihsasin gharibin bilkhatari. Huyu mtu anasema baada ya kuwapakia hawa watu njiani, nilihisi kubanwa sana kifuani na hisia ya ajabu ya hatari. Yani nikiwa naendesha gari nahisi kifua kinanibana, lakini hisia zinanipelekea kuona kama vile kuna hatari mbele yangu inakwenda kunipata. Lakini huku akiendelea kusema ya kwamba nilichokuwa nikikiona, wakaanna qalbi yuhadhiruni min amrin adhim, ilikuwa ni kana kwamba moyo wangu ulikuwa unanihadharisha juu ya jambo kubwa ambalo silo jambo jema. Yani hali ambayo alikuwa akiiona ni kama vile moyo wake unampa tahadhari ya kwamba kuna jambo si sahihi. Basi hali hiyo iliendelea akiwa anaendesha gari kwenda kutokea njia kubwa, barabara kubwa. Basi anaeleza dereva huyu anasema, walamma dakhalu tariqan mudhlima, na basi wakati tulipoingia katika barabara yenye giza, tukiwa tunaendesha gari, ghafla tukaingia sehemu yenye barabara ambako barabara hiyo kuna giza, hakuoneshi mataa mataa. Basi akhraja ahaduhuma silahan, mmoja wao alitoa silaha. Waqal, na akasema bisautin qasi, tena kwa sauti kali kabisa, akamwambia tawaqqaf wa illa qatalnaka, simama na la sivyo tutakuua hapa hapa, simama. Akamwambia kwa sauti moja kali sana. Basi baada ya kuambiwa maneno hayo na yeye akiwa anaendesha gari, anasema sasa yule dereva, tajammada damu fi uruqi, nikahisi kama damu inaganda mwilini mwangu, maanake kwa ile hofu na mashaka na wasiwasi wa jinsi jamaa walivyomwambia simama na kama sivyo tunakuua. Jamaa aliona kama vile damu inaganda mwilini. Lakini pia walam uud ara amalan fi najati, anasema ya kwamba na wakati huo sikuona tena tumaini la kuokoka. Walam uud ara amalan fi najati, sikuweza tena kubaini kama kwa wakati huu na muda huu kunaweza kukawa kuna matumaini ya kuokoka kulingana na zahma hii ya taiti kama hii, jinsi walivyonikamatisha, walivyonitaiti, walivyoniweza. Lakini waalimtu annahu la maljaa li illa Allah, nikatambua kuwa sina kimbilio lolote kuanzia muda huu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa wakati huu yeye ndiye atakayekuwa kimbilio langu. Kama ilivyokuwa baadhi yetu sisi kukumbwa na matatizo mbalimbali ya ghafla, sehemu usiyoitarajia, wakati usioutarajia, ulikuwa uko safi na salama, lakini ghafla bin vu unakutwa na madhara kama hayo na matatizo alafu huoni namna ya kujiokoa isipokuwa Allah peke yake ndiyo anayeweza kukuokoa kwa wakati huo, maanake ujanja wewe huna tena. Basi akasema fi tilka lahdat, katika wakati huo, tadhakkara isma min asma'i llahi kana yukthiru min dhikrihi al-Latif. Anasema nikakumbuka kuweza kulitaja jina miongoni mwa majina ya Mungu, ambako jina hili nililitaja kwa wingi sana, kwa kulikithirisha sana, na jina lenyewe halikuwa lingine bali lilikuwa ni Al-Latif. Al-Latif. Nilitamka sana jina hili Al-Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Lakini katika kutamka jina hili, fajaala yaqulu fi qalbihi wa bilisanihi, ikawa inatokea sasa anasema katika moyo wake na katika ulimi wake, ya Latif ultuf bi fima jarat bihi almaqadir wanajjini mimma ana fihi fa inni dhaif. Narudia tena, hii ni dua nzito nzuri kabisa. Alitamka maneno haya ya Latif, ya Latif. Ndio pale maneno anasema, akasema ya kwamba ya Latif, ya Latif, ya Latif ultuf bi fima jarat bihi almaqadir wanajjini mimma ana fihi fa inni dhaif. Narudia tena, ya Latif ultuf bi fima jarat bihi almaqadir wanajjini mimma ana fihi fa inni dhaif. Haya ndiyo maneno aliyokuwa akiyatamka huyu bwana dereva. Basi yaqulu sheikh, anasema sheikh ambaye ndio muhadithi wa kisa hichi katika kitabu hichi, fawallahi qabla an yamassuhu bisu'i ta'attalat as-sayyara faja'atan wa dhaharat sayyaratun shurtatin min haythu la yahtasib. Basi anasema wallahi, naapa kwa Allah, kabla hawajamdhuru gari liliharibika ghafla. Ta'attalat sayaratu faja'atan, gari liliharibika ghafla ghafla. Lakini wadhaharat sayaratu shurutatin min haythu la yahtasib, na gari la polisi likatokea kutoka mahali pasipotegemewa. Yani ghafla ikatokea gari ya polisi wakati gari yake imepata kuharibika ghafla pale pale. Kwa hali kama hiyo, fafarra rajulani tarikaini salaha, basi watu wale walikimbia na kuweza kuacha silaha zao. Fafarra rajulani tarikaini salaha, wakakimbia na wakaacha silaha zao. Wabaqiya saiqu yabki min alkhawfi walfarahi maa, na akabaki dereva peke yake huku akilia kwa hofu pamoja na furaha. Waqal ba'da an hadau, na huyu dereva akasema baada ya kutulia, wallahi ma anqadhani illa Allahu bilutufihi, na hapa kwa Allah hakuna aliyeniokoa isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa upole wake.
Walaula anni nadaituhu bismihi latif ma kuntu lyauma hayya, na lau nisingeweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake hili la Al-Latifu, nina hakika siku ya leo nisingeweza kuwa hai. Kwa kijana huyu akafurahi na akaenjoy na akajisikia amani na furaha baada ya kuokolewa kupitia jina la Al-Latifu. Ama kwa hakika ndugu zangu, jina hili la Al-Latifu ni jina kubwa sana, tulitumie kuweza kuokoka katika misukosuko kadha wa kadha. Na insha Allah biidhnillahi alkarim, kwa yoyote yule ambaye anatamani kuwepo katika grupu letu la dua na kujifunza mambo mbalimbali, asiache kututumia namba yake kupitia WhatsApp kwa namba hii. Na vile vile insha Allah, kwa yoyote yule ambaye anatamani kuweza kuendelea kusikiliza mada zetu mbalimbali na mafunzo yetu, asiache kusubscribe, asiache kushare, ili mradi na wenzake wapate kufuatilia visa hivi. Wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu.